Ni wasaha mwingine tena ambao tunakutana hapa kwa ajili ya kuzungumza machache kuhusu klabu yetu pendwa ya Manchester United, na hii ni preview ya mechi ya Europa League dhidi ya Viktoria Pilsen kutoka kule Jamhuri ya Cheki. Karibu sana, hii ni United TZA.
Come on!
Dive into the world of sports with United TZA.
Basi tuzungumzie machache kuhusu mechi hii ambayo itachezwa katika siku ya Alhamisi, ikiwa ni mechi ya Europa League katika raundi ya sita katika league phase ya Europa League, ambapo itacheza katika uwanja wa Dusan Arena Pilsen katika nchi ya Jamhuri ya Cheki siku ya Alhamisi saa 2 na dakika 45 hivi kwa saa za Afrika Mashariki. Tuangalie machache kuhusu mechi hii, tuangalie vikosi, lakini tuangalie udhaifu na ubora wa timu hii ambayo tunaenda kukutana nayo. Ukiangalia kwenye fomu ya hizi timu zote mbili, Manchester na Pilsen, inaonekana kwamba United kifomu kwa mechi tano za mwisho tuko chini ya Viktoria Pilsen, kwa sababu katika mechi tano za mwisho wenyewe hajafungwa mechi hata moja, ameshinda mechi nne na kusare mechi moja tu, wakati Manchester United katika mechi tano za mwisho tumepata sare mechi mbili, tume draw mechi, tumefungwa mechi mbili, tume draw mechi moja na kufungwa mechi mbili. Pia ikumbuke kwamba hawa jamaa wa Jamhuri ya Czech hawajafungwa katika mechi saba zilizopita. Ukiangalia kwenye Europa League standings tunafuatana kwenye nafasi ambapo Manchester United yuko nafasi ya 9 baada ya mechi tano akiwa na pointi, yuko nafasi ya 12 akiwa na pointi 9 baada ya mechi tano, na Viktoria Pilsen wenyewe pia wako nafasi ya 13 wakiwa na pointi 9 baada ya mechi tano. Tunawazidi goli moja kwenye goal difference, na hiyo ndio imefanya sisi tuwe juu yao nafasi ya 12, alafu wenyewe wako nafasi ya 13. Ukienda kwenye ligi kule, kwenye ligi yao ya Jamhuri ya Czech, Liga 24-25 ya Jamhuri ya Czech, Viktoria Pilsen wao baada ya mechi 18 wamefikisha pointi 40 na wako nafasi ya pili katika ligi hiyo. Ubora wao uko wapi? Nimejaribu kuchunguza mechi chache ambazo wamecheza hivi karibuni, nimepitia kidogo video chache nikaanza kutafuta ubora wao uko wapi. Tactical approach yao ambao wanaitumia sana, wanatumia high pressing intensity, mfumo ule ule ambao anatumia Ruben Amorim, sio mfumo ule ule lakini style ya uchezaji, tactical discipline yao ni high pressing intensity. Wanakabia sana juu, wana press sana kwa juu, na hivyo wanafanya overload, na hivyo kusababisha timu pinzani ifanye makosa na hivyo kupata magoli kupitia hiyo high pressing. Lakini jambo la pili ambalo wanalifanya vizuri sana ni kwenye counter attack na speed kwenye transition. Wakipata mpira wana break sana, wanapiga pasi nyingi za haraka haraka kujaribu kuanzisha mashambulizi. Lakini ubora wao mwingine ambao nimeuona, wana defense ambayo iko well organized. Defense yao haikatiki sana kirahisi, wana mstari wa nyuma unabaki vizuri sana muda wote, na hivyo ni timu ambayo kidogo kwa ugumu, ina ugumu fulani wa kuwafungua kwa kupiga pasi nyingi, inaweza ikawa ngumu kuwafungua kwa sababu wana discipline sana kwenye defense. Kwa hiyo ndio ubora mkubwa sana ambao nimeuona kwao. Lakini kitu kingine ambacho ni cha extra ambacho wanacho ni kile ambacho kimekuwa kitusumbua siku nyingi sana katika klabu yetu ya Manchester United. Wanatumia sana set pieces kufunga magoli kwenye kona na foul. Wanatumia sana mipira hiyo kufunga magoli. Na sisi tuna shida kubwa sana kwenye mipira hiyo. Kwa lazima sana tuwe waangalifu kwenye jambo hilo. Kwa sababu wanafanya high pressing, hii na sidhani kama inaweza ikawa shida kubwa sana kwa sababu miongoni mwa ubora wa United msimu huu ambao nimeuona katika mechi chache ni kubeat press ya timu pinzani. United ina ubora mkubwa sana wa kupiga pasi kuanzia kwa Onana, wakavunja ile pressing ya timu pinzani wakaenda kushambulia. Kwa hiyo kwenye high pressing intensity ambayo wanatumia wao Viktoria Pilsen, kwa maoni yangu nafikiri inaweza kawa advantage kwetu, kwa maana tukiweza kuvuka ule mstari wao wa kupress wa juu, tunakuwa tuna space kubwa sana kuweza kufunga magoli kwa kutumia mawing back wetu ambao wanakuwa pembeni, ambao wanaweza kushambulia, kutanua uwanja na kuweza kusababisha nafasi nyingi sana za kuweza kufunga magoli. Kwa hiyo hiyo nafikiri inaweza kawa advantage kwetu kwa sababu ni watu ambao wanakabia juu sana. Lakini pia ikiwa tutatumia wachezaji ambao wana pace kama Alejandro Garnacho labda na Amad kule mbele labda na Rasmus Højlund, tunaweza kupata magoli mengi kupitia kwenye counter attacks, kwa sababu wakiwa wanakabia juu sana, maana yake ni kwamba tukifanikiwa ku beat the press kama ambavyo tulikuwa tunafanya dhidi ya Arsenal na timu nyingine, maana yake tutakuwa na nafasi kubwa sana, tutakuwa na space kubwa sana nyuma ya defenders ambazo wao watakuwa wanaacha, ambazo tukiweza kuzitumia vizuri sana Tunaweza kupata nafasi nyingi sana za kuweza kufunga magoli. Hawezi kuhandle fast attack, lakini pia sisi we are good at beating the press. Kwa hiyo manake naamini kwamba hiyo inaweza kuwa advantage kwetu, kuitumia vizuri tunaweza kupata nafasi ya kuweza kupata matokeo kwenye mechi hii. Lakini jambo la kuangalia vizuri kwenye mechi hii ni ubora wao kwenye counter attacks, lakini pia set pieces ambazo wanazitumia sana kwenye kufunga magoli, na hii imekuwa ni udhaifu wetu mkubwa sana. Timu sasa hivi ikipata kona dhidi ya Manchester United unaanza kupata wasiwasi kwamba inaweza kuwa hatari. Kwa hiyo naamini Ruben Amorim ameshaliona hilo na benchi lake la ufundi watakuwa wanafanyia jambo hilo kazi, lakini ni jambo ambalo kwa kweli mimi linanitia sana mashaka. Na hata Viktoria Pilsen set pieces wako vizuri, kwa hiyo tusipokuwa angalifu wanaweza kutuadhibu kwenye set pieces au kwenye counter attacks, lakini otherwise kwenye mpira wa ground, kwenye press, nafikiri ni advantage kwetu, tunaweza tukapata matokeo kwa kupitia mpira wetu ambao Ruben Amorim anaucheza. Tuangalie vikosi ambavyo nafikiri vinaweza kuanza, hasa hasa kikosi cha Manchester United ambapo nafikiria kwamba ataanza Mazraoui, Maguire na Martinez katika upande wa mabeki wa chini pale, alafu Onana atakuwa golini kama goalkeeper, alafu kwenye wingbacks naamini kwamba anaweza kaanza Garnacho katika upande wa kushoto, alafu upande wa kulia akaanza Diogo Dalot. Naamini Amad atapumzika, Casemiro, Eriksen wanaweza kaanza katikati, alafu mbele yao anaweza kaepo Zirkzee na Bruno Fernandes, alafu striker anaweza kawa Marcus Rashford. Hicho naamini ndio kikosi ambacho Ruben Amorim ataenda nacho, na utabiri wangu kwenye mechi hii ni kwamba tutashinda kwa goli 4-1. Basi hayo ni maoni machache na hao ni uchambuzi mfupi na preview ya mechi ambayo itachezwa, mechi ya Europa League dhidi ya Viktoria Pilsen. Hapo chini naomba uniandikie maoni yako, kile ambacho unatarajia kwenye mechi hii na kila ambacho unafikiri ni kikosi ambacho kinaweza kutupa matokeo katika mechi hii muhimu ya Europa League. Tafadhali tufuate katika mitandao mingine ya kijamii kule Instagram, X na TikTok. Kote huko unaweza kutupata kwa jina hilo hilo la United_TZA. Na hapa unakuja kila siku, usiache kupita hapa kila siku, subscribe chini, like na kushare video zetu ili usiwe unapitwa habari zote ambazo zinakujia kupitia chaneli yetu hii. Hadi wakati mwingine tena, tutakutana hapa hapa United TZA.
Dive into the world of sports with United TZA.